So Henry is here with us. Henry, I think I'd like to see your face a bit more because you seem very young. And I'm just looking at the figures here that you unfortunately could be at the brink of losing. 300 385,000 Kenya shillings. That's a lot of money. So probably tell me how you found yourself in the situation where you're not sure whether your money is safe or not.
First, I would like to tell that the money that is in that Sacco, we used to save it with my mom. She's in diaspora, so I was like the person who used to represent her in all the activities of the Sacco. Like when she sends the money through maybe M-Pesa, I'll go to the Sacco offices and update the passbook, because that was one of the rules of the Sacco. That's how I ended up being the person to follow up, because my mom is a single mom, so she has no one else to follow up her money, and her money is also like my money. Yeah.
So at which point did you now have to tell your mom that, okay, this money that you have been sending to me and I have been saving with the Sacco is now at risk?
She used to know that the money was being saved there, and we had a plan of buying a car from the Sacco. Now when it reached a time when she told me to go to the Sacco, apply a loan so that we can get a car. Now, the loan was to take, I think, around at most 1 week, but it took almost like 3 months. First, you have to deduct the fee. There are fees that you have to deduct, and the fees are deducted from your own savings. So we had to deduct around 90,000 Kenya shillings to cater for all that was needed for us to acquire a car. We were patient, we waited for that, but when we were almost getting the loan, after all was done, the valuation of the car, everything, and we knew which car we were to purchase. Now that's when the breakdown of that particular Sacco came along.
Okay, so we also have other people from the same Sacco who unfortunately are also at the risk of losing their hard-earned savings. We have James Mbugua. So James, uligundua aje kuhusu hii Sacco?
Nilikutana mmoja wale wenye walikuwa na advertise Sacco on the streets. So nikajipata pale nimejisign in na nikaanza kusave na wao.
So wale ambao walikuwa wanakuambia juu ya hii Sacco, walikuwa wanasema vitu vizuri.
Yeah, positive things.
So ukaenda pale, uka sign up.
Yeah. Na nikaanza kusave na wao.
So ulisave na wao kwa muda gani?
Nilijoin 2015.
So hiyo ni karibu miaka 4.
Yeah.
Aya, ulikuwa umeweka pesa ngapi?
Nilikuwa nimesave na wao about 200,000.
Na hiyo pesa leo ukiona, unaona kama hiyo pesa utaipata?
Okay, nilisave na wao about 200,000 because they were saying that ukisave they will double you, they wanakupea three times of your saving. So my point was nipate gari. Nilienda pale nikapata gari, but before nipate gari walinizurusha zurusha hapa na pale.
So uko na gari?
Nilipata hiyo gari, then later I realized that these people wamenipeleka far point yenye sifai kuwa, cause pale nikuta kulikuwa na hidden charges zenye na wako wanasema. So later on nikasema acha tu niuze hii gari mimi niondoke. So nikauza gari. So the person mwenye niliuzia gari alinipea check, nikaenda na nika deposit kwao. So ndo nipate my saving back, but later on I didn't get anything.
So wewe sasa ndo umeenda loss.
Yeah, I'm getting a loss.
So we also have with us here David Kamau, still from the same Sacco, same experience. David, so you also heard about the Sacco from friends, I'm assuming?
Yeah. I got the information from the media.
From the media?
Yeah, and I trusted the media so much.
So a radio station?
Yeah, radio station.
And they were really selling the benefits of being a member.
Of course, yes, you know the sweet words you give us.
So you got hooked?
Of course, yes.
Went, became a member, and then what happened?
Yeah, and I started saving my hard-earned money from 50 bob, 100,000, up to more than 200,000.
So were there any benefits that you feel like, okay, I may have saved this money, but I got this out from that Sacco?
Of course, I had a plan. You know, they just tell you they will multiply you by three times. So I wanted to save like 500,000, and then I wanted to buy a shamba.
So yako ilikuwa shamba?
Yep.
So they were offering very good rates for members who wanted to acquire property.
Of course, yes. Of course, yes.
Because they were selling, that was, they were giving lands that were in a prominent places.
So today, where do you think your dreams of owning a shamba are?
All my dreams have been shattered now, and I feel conned because as I tried to follow the issue of the following the money or the loan, I was given stories, stories after stories.
Okay, so if I had to ask you, because I'm sure that there are hundreds, in fact thousands in this case, of Kenyans like yourself who are also following up their money with this Sacco, have you guys come together perhaps for a class action suit?
Of course, yes, we have tried. We have organized, we as victims, and we are facing the Sacco.
So we'll be taking a very quick break. When we come back, our experts will be putting this institutionalized type of conning into perspective. Don't go too far.
Wase walikuwa na haja na ka Infinix kangu. Wase walikuwa wamevaa suti, hata ungeamini wanaweza kuwa maconman. Na sasa najua wananiona. Simba.
Mungu anawaona.
Mungu anaona.
Without you knowing, you'll give your ID number, you'll give your account number, you'll give your PIN number, and before you know it, you don't have any money in your account.
Yote 400,000 sijui na 90 ikaenda hivyo.
Hivyo.
Hivyo mpaka saa hii.
Uliwashtaki?
Hivyo.
Welcome back to Real Talk. Remember, our topic today is I was conned, don't be a victim. And that's the thing, guys. You know, usually you'll think that it can never happen to me. That's why it's called a con. A lot of the times, you don't see it coming. But today, we are going to empower you. We have Eliud, we have Sam in studio. So they're going to show you what does the law say. And also from a security point of view, how can you remain vigilant? So I just want to sample my audience right now. Who has been conned?
Nilikuwa natoka nyumbani, nikuja Nairobi town kwenda shughuli zangu. Sasa juu macho hayana pasia, nikaangalia angalia pale kwa window, nikifanya window shopping tu kwa masimu hapo Afya Center. Nikipita hivyo, nikapata kakijana tu kadogo kama 18 years, 19. Kaniambia, "Mathe, unataka kuangalia simu? Hii simu ni mzuri sana hapa kwa window shopping hapo tu." Kaniambia, "Lakini niko na yangu hapa, ni smart sana, lakini nitakuuzia bei mzuri." Na ni touch. Na mimi ndio niko na ya button. Nikasema, "Guys, nitaangukia." Ndio mimi huyo tukatembea na yeye, tukatembea na yeye na kuona akiniongelesha polepole tu, ni kijana mdogo mzuri. Tukaenda, tukapanda, nikikuja hapa Kencom, kaniambia, "Sasa, acha nikutolee laini, uone, yani usikie vile inaongea, pigia mtu." Nikapigia mtu. Akaniambia, "Sasa sikuuzii pesa mingi, 2200." Nikamwambia, "Niko na 1500." Akaniambia, "Hapana, ongeza." Tukakubaliana 1500. Akaniambia, "Kenye tutafanya sasa, twende mpaka huko bus station, mahali watu hawatuoni, nifanye nini? Nikupatie simu." Ndio mimi huyo kuteremka tena kurudi reverse mpaka huko. Tukakaa kwa viti pale, kuna watu wengi hivi tu. Tukakaa, akatoa simu laini. Sasa mahali sikuelewa vizuri, kumpatia ile pesa 1500, akaniambia, "Hapana, ongeza 100." Akatalia hapo kabisa. Na hiyo 100 nilikuwa nayo kama fare, nikasema, "No, acha tu nimpatie." Katika hali ya kutafuta hiyo 100, kumbe simu ananipatia, akaniambia watu wasione. Na mimi naye haraka haraka na kushika simu kuweka kwa bag. Hata namba sasa nipatia namba yake, ataniuzia ingine tena. Nikaweka, nikapanda. Kupanda sasa nikitembea hivi, acha niangalie kama ni simu. Ilikuwa ya red. Kuangalia nikapata ni black. Ni simu, lakini ni black. Acha niende nikae niangalie simu. Gai, nikapata ndani ni matope ile imeshikana. Imefunikwa. Hata sikukaa hiyo, mahali nilikuwa naenda sikuenda, nikarudi nyumbani na sikuambia mtu hata mmoja.
I think usually when you get conned, you get embarrassed.
Up this moment, hiyo simu niko nayo mpaka saa hii kwa nyumbani.
Kama memory.
Yes.
Okay, let's hear from Mama next to you.
Nilikuwa nafanya kazi na kampuni moja, nikaretrenchiwa kutoka nje. Sasa sikuwa nimeelewa town sana, sababu nilikuwa area, industrial area. Mama mwingine akaniambia, "Mama, wewe kimbia town, kuna bank ingine mpya inasaidia watu." Nikamwambia, "Kivipi?" Ni unaingiza pesa mahali alafu unalipwa double. Nikamwambia, "Ni benki gani?" Akaniambia, "Ni kama Sacco, lakini Utakuja kuelezwa. Sasa kukakimbia nikikufika hapo ukiwa Kencom hapo unapanda tu juu kidogo. Kuna ofisi ingine ilikuwa hapo juu naitwa Excelas. Hata niko na marisiti. Sasa nikalipa pesa 100,000. Sasa manager amenifundisha, mama, hii sasa hata kama umetoka kazi utasaidika kabisa.
Wewe unaona 100,000 inakuzalia 200,000 sasa.
Nikasema hii 200,000 sita na mtoto alikuwa ameingia form 1 national school. Wacha nikimbie nitoe ile 3,000 imebaki kwa bank. Kwa sababu ilikuwa nimelipwa nusu milioni. Nikakimbiza nikaleta yote nikaweka.
So hiyo ni 400,000.
Yote 400,000 sijui na 90 ikaenda hivyo.
Hivyo.
Hivyo mpaka saa hii.
Uliwashtaki?
Hivyo.
Uliwashtaki hao watu baadaye?
Tulitembea tembea hata mpaka saa hii tuko kotini, sijui kama tutalipwa ama ni aje mama.
Okay. That's